Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Unaposimamia biashara kuna mambo mengi ya kutafakari kama vile kutafuta wateja, mambo ya mauzo, manunuzi ya bidhaa, uendeshaji wa biashara na kadhalika. Lakini kuna jambo moja ambalo ni la muhimu sana na haliepukiki. Nalo ni utengenezaji wa budget. Kuwa na budget na ambayo ni kamilifu ni jambo la muhimu sana kama unataka kuwa na biashara endelevu. Sasa basi, budget ya biashara ni kitu gani? Na huwa inatengenezwa vipi? Sasa basi, hebu tuangalie budget ya biashara. Budget ya biashara ni muhtasari wa hali ya kifedha ya biashara husika. Inaeleza mambo muhimu kuhusu hali ya kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Kwa kuwa budget huwa inasaidia kufanya maamuzi muhimu ya kifedha ya biashara, inatakiwa iwe ni moja ya vitu vya kwanza kutekeleza katika usimamizi wa biashara. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa budget. Budget humsaidia mjasiriamali kama ifuatavyo. Namba 1, kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi budget huwa ni kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya biashara kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha. Namba 2 ni maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Budget inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha muongezeko wa faida katika biashara. Na namba 3 ni upatikanaji wa mikopo. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara, utahitaji kuwa na budget iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi. Sasa basi, hebu tuangalie utengenezaji wa budget. Kwenye video hii nitaeleza taratibu 5 zinazotumika wakati wa kutengeneza budget ya biashara. Namba 1 ni kufanya makisio ya vyanzo vya mapato. Jambo la kwanza kutafakari wakati unatengeneza budget ya biashara yako ni kufanya makisio ya kiasi cha fedha ambacho utapata kila mwezi. Vile vile ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara yako. Mauzo ya bidhaa au huduma ndiyo chanzo kikubwa cha fedha katika biashara yako. Baada ya hapo, unaweza kutafakari vyanzo vingine vya mapato. Namba 2 ni kufanya makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Matumizi ya kudumu hujumuisha vitu vifuatavyo: kodi ya pango, gharama za internet, mishahara ya wafanyakazi, malipo ya website na kadhalika. Namba 3 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Matumizi yasiyo ya kudumu hujumuisha kwa mfano bili za umeme au bili za maji, matumizi ya gesi, matumizi ya petroli au dizeli za gari au mitambo, gharama za usafiri, gharama za matangazo, gharama za stationery, gharama za bima, gharama za simu gharama za usafi na kadhalika. Jambo la muhimu la kuangalia ni kuwa kama biashara inapata faida kubwa kuliko makisio, basi inashauriwa kuongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio, basi fanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyo ya kudumu. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika, na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ambayo hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu kufanya makisio yake na kuyajumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambayo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayakutegemewa. Kwa mfano, kompyuta inapoharibika au simu inapoharibika au gari inapoharibika ghafla, hivi vyote vinahitaji matengenezo ambayo sio rahisi kuyakisia. Na namba 5 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara yako kwa mwezi. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi kwa mwezi hutoa makisio ya faida ya biashara kwa mwezi. Sasa basi, ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonesha mfano wa kutengeneza bajeti ya Mangi Enterprise kwa mwaka wa 2021. Kwa hiyo tunaanza na mapato. Hapa mapato, makisio ya mauzo ya bidhaa yako milioni 6 na makisio ya mauzo ya huduma yako milioni 4,500,000. Jumla ya mapato itakuwa ni milioni 10,500,000. Tukija upande wa matumizi, kuna matumizi ya kudumu na matumizi yasiyokuwa ya kudumu. Matumizi ya kudumu ni kodi ya pango shilingi milioni 1, matumizi ya intaneti shilingi 50,000, mishahara shilingi milioni 5, website shilingi 50,000, bima shilingi 100,000, kodi mbalimbali shilingi 25,000, gharama za simu shilingi 50,000, gharama za mwanasheria ni 100,000 na gharama za mhasibu ni 100,000. Sasa hapa jumla ya malipo ya kudumu yanakuwa shilingi milioni 6,475,000. Upande wa matumizi yasiyo ya kudumu kuna sales commission 20,000, yaani ile ada wanaolipwa watu wanaotafuta matangazo, wanaofanya mauzo. Mkandarasi amelipwa 500,000, bili za umeme ilikuwa ni 125,000, bili za gesi ni 75,000, bili za maji ni 125,000, stationery ni 300,000, manunuzi ya bidhaa ni 200,000, matangazo ni 750,000 na usafiri ni 50,000. Kwa hiyo jumla ya malipo yasiyo ya kudumu yanakuwa ni milioni 2,145,000. Makisio ya faida ya biashara, yaani ukitoa sasa upande wa mapato na upande wa matumizi, makisio ya bajeti kwa biashara yote itakuwa milioni 1,880,000. Hebu tuangalie umuhimu wa bajeti. Unapokuwa na makisio ya faida ya biashara yako kila mwisho wa mwezi, inaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha ambayo yanaweza kuchangia ukuaji wa biashara yako. Kwa mfano, kama ukigundua kuwa matumizi ya biashara yako ni makubwa kuliko mapato, inakuwa rahisi kufanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Inapotokea kuwa mapato yako ni makubwa kuliko matumizi na hivyo biashara inapata kiasi kikubwa cha faida, unaweza kuamua kuwekeza faida uliyoipata kwa kupanua biashara. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza budget ya biashara yako. Asante kwa kunisikiliza, karibu tena.